Hello, hello, good people. Welcome again to Amanya Media. By the way, mimi kwanza nimesikia kuumwa sana. Yaani nimesikia vibaya sana kuona Wamboi akilia machozi. Yaani na mimi nikifikiria vizuri, maana nilikuwa nafuatilia tangu mchana. Mimi for sure sioni kama kuna sehemu ingine ambayo naweza nikamwekea Wamboi makosa. Manake those are goons. Senior Dave need to understand that. Senior Dave, uwezi ukamaster kila mtu mwenye anakuja kwa chaneli yako ukawa unamwangalia na ukajua ni nani na ukawa unamkumbuka all the time. Ni nani ambaye ulisanitize? Ni nani ambaye alifanya hivi? We mwenyewe Senior Dave anaweza akapia witness. There is a time amefanya sanitization, halafu akienda akirudi akakuja kukutana na yule yule mtu ambaye alifanyia sanitization. Tena alikuwa anakaa kama mgeni kwake, anamuuliza sasa, wewe ni nani? Eti nikakufanyia sanitization wapi? Sijui lini. Senior Dave hasa msahau. Lakini mimi nashangaa hapa sasa, Senior Dave hasa kuwa mwingine ni malaika ambaye yeye anaona ni kama anakumbuka kila mtu ambaye amemfanyia sanitization. Yaani to a point amemfanya Wamboi analia in public. Wamboi analia dunia yote ikiangalia, na kila kitu chenye Wamboi analilia, for sure mimi sioni kama ni vizuri. Mimi naona ni kama amefanya tu kuwekelelewa lile jambo ambalo hangeweza kuliepuka. Manake tumeona tangu asubuhi, mimi ile kitu yenye nimeona, Senior Dave angalii video za Anita, yani video za Wamboi. Unajua sasa ni kwa sababu nimekasirika mpaka ndo nasikia kuchanganyikiwa. Yaani Senior Dave angalii video za Anita za Wamboi. Hivyo hivyo Wamboi pia angalii video za Senior Dave. Sasa kama Wamboi ndio alisanitize Bravo, na kweli mimi nilikuwa nimesikia ile video, alikuwa amejiita, akumwambia yeye ni Bravo, alisema yeye ni Brian. Sasa kama alifika hapo mpaka akabadilisha jina nini, hata ukiwa unasikia sikia tu kuna mtu anatafutwa kwa Senior Dave anaitwa Bravo, wewe ujasanitize mtu anaitwa Bravo, will you have the mind ya kufikiria kuwa labda yule paunza mwenye nilisanitize hapa ni yeye anaitwa Bravo? No, you will not have that time ya kuthink like that. Only that kama ulikuwa unaangalia video za Wamboi na Wamboi alikuwa anaangalia video za Senior Dave, ndiye akuje kuona that man akiwa anatafutwa, akiwa amekuja kumwekea bomu Senior Dave, ndiye akajua, oh, kumbe huyu jamaa ambaye nilimsanitize yeye ndiye anaitwa Bravo, yeye ndiye anatafutwa na Senior Dave. That is when ingeweza kuwekelewa Wamboi makosa. Lakini for now na kile chenye kinaendelea, mimi sioni kama ni vizuri kumwekelea Wamboi makosa. By the way, Wamboi analia for sure mpaka anawaambia no, mimi hapana, already Senior Dave. Ai, Senior Dave anakuanga na mkono wa haraka sana. Senior Dave anakuwa na judgment ya haraka zaidi. Yes, I know that. Mimi kuanzia mwanzo najua Senior Dave hako haraka sana. Hei itakuwa kucharge, hei itakuwa kupiga kwa kitu chochote kile. Senior Dave ako na haraka sana. Sasa hivi angalia, Senior Dave anasikia hasira kwa sababu ya babake yuko hospitalini, anasema kila siku bili inaendelea kupanda. Senior Dave, mimi ile kitu naweza nikakwambia, kwanza shukuru Mungu. You need to thank God. You know, I always tell you, despite everything, hata kama unapitia maajabu kuliko watu wowote wale duniani, you have a reason to thank God. Hata kama Senior Dave maisha imeenda mpaka imefika mahali huelewi kunatoka wapi kunaenda wapi, ni nini kinachoendelea. Of course, Senior Dave, you have a reason to thank God. Yes, Senior Dave, you have a reason to thank God. Babako alikuwa amepotea, maisha yameenda vile yameenda, up and down, Lakini shukuru Mungu umepata babako. That is a reason to smile. Hiyo tu peke yake inatosha to put a smile on a face. Hiyo tu peke yake kumpata babako akiwa hai bado anapumua, it's something ambacho kinaweza kikakupatia nafasi nzuri Senior Dave ya kushukuru Mungu na kufurahia. What if babako alikuwa amepotea kabisa, wewe umtafute umtafute na usimpate? And I think this is why Senior Dave ako very bitter with Champe. That is why wakati Elvis alikuja at first, sisemi kuhusu hii ya last time, Elvis alipokelewa vizuri, akaingia na akafeel like, yani Senior Dave alikuwa ready kumsaidia yule kijana, lakini Champe imekuwa vigumu for Senior Dave kumsamea. You know my people, sometimes the truth, wacha tuseme ule ukweli wa kile kitu ambacho tunakiona. Hey, for sure hapa Senior Dave ameoverreact. That is why hata DJ Fred anamwambia hii kitu nilianzisha vizuri na nilikuwa nauliza maswali vizuri, so mngeniachia. Lakini sasa ile kuingilia, kuruka, kuweka maneno, kufanya hivi na vile, angalia sasa mahali inatupeleka. You know, mimi I always think like this, na huwa ninasema wakati mambo yameenda vibaya, vitu zimeharibika, that is not the time ambayo unaanza kuangalia na kuanza kublame somebody. By the way, that is not a good way. Na kama mtu atakuwa anafanya hivyo, there is no way unaweza ukasaidia mambo yakasonga mbele. For sure, hata kwa familia yako, wale wenye mko na familia ama kwenu nyumbani, wewe ni brother, uko na brothers wengine na sisters wako, your mother is there, your father is there. Wakati mumekasirikiana, labda kuna kitu kimefanyika vibaya, that is not the time unaanza kulaumu, kama si fulani hiki hakingefanyika, kama si fulani hiki hakingefanyika. Kwa sababu hata ukilaumu, hata ukileta lawama dunia mzima umwekelee mtu mwingine, things will not change for sure. Mambo hayatabadilika na hakuna vile hilo jambo litabadilika. Kile chenye kitu kiko, yes, jambo lishafanyika, kumeharibika. Unafaa kuangalia kutoka hapa sasa hivi mahali jambo limeharibikia, what are we going to do? What next? Ni nini tutafanya? Are we going to sit down and relax, tuachie hapo, ama are we going to look for the solution ya hili jambo? That is the only thing ambayo inaweza ikatusaidia. Lakini kama tutaangalia tuanze sasa kupepa lawama, tuwekee mtu, tuangalie vizuri, tutafute makosa, tuwekee huyu mwingine. Sasa why we cannot move forward? Senior Dave, mimi hapa kitu yenye ninaona for sure hapa sasa, kama tutaendelea hivi, kunaenda kuwa na enmity kati ya hawa watu wawili, which is not good. Mimi ile kitu yenye ninapenda ni tuwe sote in one unit. Manake what I know, wale mafansi wa Wamboi ndio wale wale mafansi wa Senior Dave. So haifai tena kuwa kama kuna ugomvi hapa na pale nini, si vizuri. My people, mimi I'm sorry kama nimefanya vibaya, manake nasikia nimekasirika, nimeongea nikiwa nimekasirika, hata nasikia kichwa inaniuma. But my friends, it's because mimi nimeangalia Wamboi, nimemuonea huruma. Young lady analia. The moment aliingia kwa studio, alikuwa anaonekana is very innocent, hajui chochote, amekuja tu to give a hand of help the same way alikuwa ameulisiwa, but kulikuwa na mambo. Hata kama hiko, chukulia mambo pole pole, tutafute you look for the solution, not the lawama, ye we ndio ulikosea nini nini. Yani sasa mpaka ionekane babake Senior Dave kukaa hospitalini, pili kupanda kila siku kila siku, makosa ni Wamboi. Why? Why all this? Hey, my people, I'm stressed up. Mimi nasikia haya mambo yanaleta stress. But anyway, my people, I have nothing to say but to tell Senior Dave, chukua mambo polepole, sio mbio, haraka hazitatufikisha mahali.